Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema mwisho wa kutumia risiti za mkono ni Januari 7. Agizo hilo limetolewa kufuatia maboresho ya mfumo wa kutoa risiti ambapo risiti zenye mfumo wa QR code zitahakikiwa na mnunuzi kwa kutumia simu yake ili kujua kama amepewa risiti sahihi. Akifafanua jambo hili, Mkurugenzi wa Huduma na Elimu kwa Mlipakodi, Bwana Richard Kayombo amesema mifumo mingine itakayomwezesha mfanyabiashara kutoa risiti yenye QR code ni pamoja na mfumo maalum unaotumika na kompyuta. Lakini pia mashine za POS zitakuwa zinatumika kutoa risiti hizi. Aidha, Bwana Kayombo amesema kutokudai risiti ni kosa kisheria. Na adhabu ya kosa hilo ni faini ya kuanzia shilingi 30,000 mpaka shilingi milioni 1.5 kutegemeana na thamani ya bidhaa zilizonunuliwa. Kwa upande wa wafanyabiashara, adhabu ya kosa la kutokutoa risiti au kutotumia mashine ya EFD ni faini ya shilingi milioni 3 hadi milioni 4.5. Mashine hizi za EFD zilizofanyiwa maboresho zinapatikana kwa mawakala ambao wanapatikana kupitia tovuti ya TRA. Gharama ya kununua mashine hizo haipaswi kuzidi shilingi 600,000 kama walivyoelekeza TRA. Aidha, Bwana Kayombo amekiri kuwepo kwa changamoto ya kufutika kwa maandishi kwenye risiti na kusema kuwa swala hilo linashughulikiwa. Kuhusu tatizo la kupotea kwa mtandao wakati muuzaji akitaka kutoa risiti, Bwana Kayombo amesema kuwa mfanyabiashara anatakiwa atoe taarifa TRA na atapewa barua itakayomruhusu kutoa risiti za mkono. Taarifa hii imeandaliwa na Latifa Ali.